3, 2, 1, go.
Yeah. 3, 3, 2, 1.
Onjani, hey, ah, oh, onjani, hey.
Oh my God. Hi. Mimi shabiki yenu nawafuatilia sana bwana.
Who are you?
Eh?
Who are you?
We acha bwana, wewe nakutambua Mtanzania mwenzetu. Nimeona YouTube umetoa ile video ile kwamba umetokea sijui Mpanda, unapajua Mpimbwe. Do you know Mpimbwe?
No.
Haujui bwana, huwezi kujua.
Bana, hey, listen.
Ila naam.
Hey, listen. Don't talk to her. Oh, tutakuchapa makofi. Mtoka bana hapo.
I wonder. Njoo, nilikuwa najua tu mwenzangu, mbongo mwenzangu bwana.
Oh, nini bana?
We nani wewe? Nani nakufahamu bwana? Nani? Nakufuatilia sana mtandaoni Yobo Yobo, si ndio?
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Yobo, so sorry, ila nakujua.
Ah, mije monde sema maisha.
JayMondy, yes, JayMondy, yes. Upo Instagram, Twitter ndo umevuma sana. Twitter si ndio?
Situmii Twitter.
Ila unakuja mtu wa mtandaoni bwana.
Oh, unataka ni tuna shoot ndugu yangu, unataka nini?
Aya, basi sikiza, mwambie nani, mwambie shemeji hapo. Acha kidogo hela maokoto, si unajua tena.
Kasongo yeye
Walishaga tupigaga matukio kipindi hicho, wazee wetu wamebeba mkonge, wamekata mkongo, mkonge sawa.
mobali nanga Kasongo mbona wewe
Kwa hela kidogo mwambie.
Oh, unanitia aibu ndugu yangu. Sasa mambo gani tunaanza kwa mambo story hapa?
Jamani, sasa walikujaga hao hapa Afrika wakafanya hapo, wakachukua mali kwa migodi, wakachukua sijui madhahabu manini.
Ah, sio huyu.
Sasa ni muda wa kurudisha kwa jamii. Bwana, si unajua hao hapa walishatupeleka sana, walianza wakaja wanani wapelelezi, wakaja wamishonari ndo wakaja.
Sasa sio huyu sasa. Ni hao ni ukifanya hivyo unakuwa unaniibia mimi sasa.
Ni babu zake na huyu.
Una
Hey.
sikia, masuala madeni mwambie. Masuala madeni wewe mwambie mwenyewe.
Wewe si unajua, wewe mwelekeze, kwani wewe hujasoma nani history? History kwamba walianza watu gani, si ndio? Hadi Afrika Kusini wamefika, Tanzania wakafika.
Sasa
Sawa, tukapata uhuru sasa.
Kasongo
Mwambie hela walizochukua mpaka inafika 61 tunapata uhuru.
mobali nanga.
wewe ni nani paka uzilai hizo hela?
Eh?
Wewe ni nani?
Si harakati za mtu mweusi tena. Pambana bwana, fanya ache chochote kitu.
Mwambie mwenyewe.
Sasa mimi namheshimu ni shemeji.
Ah, hata mimi nakuheshimu wewe kama ndugu yangu.
Ehe.
Mwambie mwenyewe, nakupa wewe fursa sasa, wewe ifikishe.
Unavocheka kama uko tayari vile.
Ah, sasa kuchekee wewe sawa.
Okay, sawa.
Do you like?
No.
Ujue kuna muda umeniangalia ukafanya hivi.
No.
Ujue mimi kidogo Mwarabu na asili ya Kiarabu nami.
Oya. Oya. Wewe unataka hela au unamtaka?
Mimi nimtaka hela. Sasa mimi nimtake labda nilazimishe tu. Aseme wewe kaka, kwa sababu ya uzuri wako wa asili na kutaka. Ila kiuhalisia ongea naye.
Wewe umetokea wapi?
Nani Mpimbwe? Huyu ana etu, do you know Mpimbwe?
Hmm? M him?
Mpimbwe.
No, no.
Ah, bwana usinitanie bwana.
Hapo usimchekechekeshe, unamchekechekesha nini? Wewe ili iweje? Yaani unamchekechekesha ili iweje?
Basi mwambie basi awekeze kwa kampuni yetu wazungu. Sawa, share tutamiliki share sawa. 50 kwa 50 mimi namiliki Mpimbwe Garage, ni wauzaji na wasambazaji wa samadi ndani na nje ya nchi. Yeah, unavyoelewa fursa ndo nafurahia kwa vipi utawekeza kiasi gani?
Toka.
Okay, sasa wewe unacheka nini Mwafrika mwenzangu?
Mimi sicheki sawa. Mimi nimecheka nini hapa?
Yaani kinachokuchekesha ona.
Mimi nimecheka nini hapa?
Sasa hili tabasamu mbona halikauki?
Nimecheka mimi.
Mbona
Mimi sicheki. Sicheki mimi. Ninacheka nini hapa?
unacheka sana. Ongea naye basi.
Toka bana hapa. Bana. Oh, unaniibia ujue masuala ya visa sasa. Unakuwa unaniibia masuala ya visa. Sasa ukiomba hela mimi naomba nini?
Okay sawa.
Ewa tuongea paka uje location rafiki yangu tuongea baadaye. Toka basi hapa bana.
Haya sawa. Sawa basi utampa namba yangu.
Vunja side mila. Vunja side mila.
Utalipa bwana mwenzangu. Sema mmefurahi kuniona.
Ah, wewe unafaa kuona wapi bwana wewe mtu wenyewe Mpimbwe. So sorry for the You understand? You understand? You understand?
Mbona kama kakupa hela yangu?